Na Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ambalo tunakwenda kuliangaza katika habari za kimichezo ni kuhusiana na mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama Sports Club kutokea kule nchini Ghana, ambao mchezo unataraji kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 8 katika uwanja huo wa ugenini, ambapo Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kukaribishwa huko nchini Ghana kwa ajili ya kwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Na ikumbukwe tu kwamba mpaka sasa timu zote zimeshacheza michezo miwili, ikiwemo Dar es Salaam Young Africa mchezo mmoja imepoteza dhidi ya CR Belouizdad, na mchezo wa pili iliweza kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya mabingwa watetezi National Ahly ya nchini Misri. Na upande wa Medeama, wao mechi ya kwanza waliweza kupoteza dhidi ya bingwa mtetezi National Ahly kwa goli 3-0, lakini pia mechi ya pili aliweza kupata ushindi dhidi ya CR Belouizdad kwa goli 2-1, ambapo inampa point 3, wakati huo Dar es Salaam Young Africa akiwa ana point 1. Wanakwenda kukutana katika mchezo wa tatu kwa kila mmoja. Ni nani ambaye atakwenda kujiweka sawasawa ili aweze kupanda juu ya msimamo wa ligi, ambapo endapo Dar es Salaam Young Africa atafanikiwa kuweza kumfunga Medeama basi atafikisha pointi 4, lakini pia endapo Medeama atafanikiwa kupata pointi kwa Dar es Salaam Young Africa atafikisha pointi 6. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatazamiwa kuweza kuwa mgumu zaidi. Basi karibu ndani ya Steam Sport ili tuweze kuuangaza mchezo huu kwa kina kabisa, tuweze kuona je, ni mchezo wa aina gani, na pia tutarajie kupata matokeo ya aina gani kulingana na takwimu ya timu zote mbili zinasemaje. Lakini kupitia hapa katika Steam TV utakuwa nami mchambuzi wa soka Steven Mapunda. Lakini pia kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaomba kufanya hivyo uweze kubonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanafanya makeup and simple makeup, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa, lakini kubwa zaidi wanatoa huduma ya elimu ya masuala ya urembo kwa kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika Kimara Stopover, basi ulizia jengo la Kapinga, katika floor ya chini utawakuta Jema House of Beauty wakiwa mkabara na serikali ya mtaa wa Stopover. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii basi unaweza kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Na pia wanakuambia kuwa msimu huu wa sikukuu kuna punguzo la asilimia za kutosha kabisa katika mitindo mbalimbali ya nywele, ili mradi tu uweze kupendeza kuelekea katika msimu huu wa sikukuu wa mwaka mpya pamoja na Christmas. Basi wao wanakuambia Jema House of Beauty, your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu katika meza ya kimichezo tuweze kuangaza mechi hii ya Medeama ya kutokea nchini Ghana pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama, tunataraji kuweza kuona mchezo ambao utakuwa wa kuvutia. Isitoshe kuwa kwamba katika takwimu ambazo wamekutana timu hizi mbili, Medeama imeonekana ikipata matokeo mazuri kumzidi Dar es Salaam Young Africa. Lakini kitu ambacho kinaipa nguvu zaidi Dar es Salaam Young Africa ni kulingana na aina ya timu waliokuwa nayo kwa kipindi hiki. Ni timu ya kiushindani na timu ambayo inacheza mpira mzuri wa kuvutia. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa imejijengea kasumba ya kuweza kupata matokeo mazuri wanapokuwa ugenini. Kwa hiyo hii pia inaongeza confidence na morali ya kuweza kuwafanya Dar es Salaam Young Africa waweze kupata nguvu ya kuweza kuhakiki wanapata point 3 mbele ya Medeama. Ukiangalia katika michezo miwili ambayo wameicheza, walipoteza nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad, lakini Ukija kuangalia katika takwimu za kimchezo, Dar es Salaam Young Africa katika kuposesi mpira na katika pass accuracy na maeneo mengi ya ufanisi, basi Dar es Salaam Young Africa alionekana yuko juu zaidi ukilinganisha na upande wa CR Belouizdad ambaye yeye alifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa magoli 3. Na ukiangalia kasoro ambazo zilikuwa zimetokea hapa kuweza kuruhusu magoli 3 ni kufungwa goli la mapema, lakini pia magoli mawili ya mwishoni yote yalikuwa yamefungwa katika dakika ambazo Dar es Salaam Young Africa waliamini wana uwezo wa kuweza kupata goli, lakini pia waliacha maeneo ya wazi nyuma na ambapo wao waliweza kuadhibiwa kwa magoli mawili yote ya mwishoni na kuweza kupelekea kuwa na idadi kubwa ya magoli, yani kufungwa goli 3-0. Hilo liliweza kuwa darasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, na tuliweza kuona katika mechi dhidi ya National Ahly kadhalika pia waliushika mchezo vizuri kabisa katika dakika za 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia waliwafanya Al Ahly kuweza hadi kuona kwamba mechi ishakuwa ngumu upande wao, lakini pia miscommunication iliyopo katika safu ya ulinzi inaenda kuigharimu Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuruhusu goli dakika 85, ambapo Bakari Nondo Mwamnyeto the captain katika harakati za kuokoa anapiga kichwa, unakwenda kwa Percy Tau, Percy Tau anaunganisha na kuweza kuandika goli. Lakini Mungu anakuwa upande wa wananchi, sio kumuita Zizu, anakwenda katika sita, anapiga chenga, anawakusanya kundi la watu katikati ya msitu wa mabeki wengi wa National Ahly, anapiga mpira ambapo unakwenda moja kwa moja na kuweza kumshinda El Shahati na kuweza kuingia ndani ya kamba na kuweza kuandika goli la kusawazisha dakika za mwishoni kabisa, ambapo goli hilo linakwenda kuwa goli bora la wiki la CAF katika michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona kabisa Dar es Salaam Young Africa kuna confidence ambao wameweza kuipata. Sasa tunajaribu kuangalia ni mchezo wa aina gani ambao Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kukabili dhidi ya Medeama ambao wana wachezaji wao ambao wamekuwa sio wachezaji wa kukata tamaa na ni wachezaji ambao ni wapambanaji. Kwa mfano unapomzungumzia Daniel Lomoti ambaye huyu ni mfungaji wa goli dhidi ya CR Belouizdad. Unapokuja kumzungumzia Joshua Agyemang na pia unapomzungumzia beki wao wa kutumainiwa Lamadin Mamadu ambaye pia ameonekana akishiriki katika matukio mengi sana ya kuweza kuipambania timu, lakini pia amekuwa ni mzuri zaidi katika mipira ya kichwa, hususan mipira iliyokufa katika free kick pamoja na corner kick. Amekuwa ni mtu ambaye ni msaada mkubwa sana kwa upande wa Medeama. Kwa hiyo huyu naye pia ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lazima wawe makini kumwangalia Lamadin Mamadu, ni anacheza kama beki, lakini pia amekuwa ni mzuri zaidi katika mipira iliyokufa kuweza kuleta madhara upande wa pili. Lakini pia Daniel Lomoti ni mtu ambaye wa kuweza kumwangalia zaidi, na yule mshambuliaji wa mwingine ambaye anaitwa Joshua Agyemang ambaye naye pia ameonekana kuwa ni mwiba na amekuwa ni game changers. Kuna mechi kadhaa ambayo amekuwa akitokea nje na kuja kubadilisha mchezo, lakini kwa kipindi hiki inaonekana mwalimu amemwamini na kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, na hata mechi dhidi ya CR Belouizdad aliweza kuanza na kuweza kuisumbua zaidi beki ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ni watu wa kuangalia zaidi, lakini pia ambapo hapa sasa ni Mudathir Yahya Abasi au kwa kocha yote ambaye, kwa kocha wa Yanga, kwa mchezaji yote ambaye atakayemwamini kuweza kuvuruga mipango kuanzia juu kwa kuweza kuzuia upishi ambao unafanywa na Derrick Ford Joe ambaye huyu ameonekana ni mwiba zaidi kwa upande wa timu ya wapinzani, pamoja na Kwadoko Amoako ambaye hawa wamekuwa ni wachezaji ambao wanatokea pembeni, lakini wakati mwingine wamekuwa wakiukata uwanja na kuweza kucheza katikati ya kiwanja. Unakuta wakati mwingine hawa Medeama wamekuwa wakitegemea zaidi silaha kupitia katikati kuliko kupitia pembeni, na wakati mwingine wakiona katikati pagumu wanakuwa wanapitia pembeni, ambapo wana silaha ya huyu Derrick Ford Joe pamoja na Gado Amoako, ambapo sasa hapa kama kutakuwa na mchezaji ambaye anaweza kufanya blocking kuanzia juu, ambao kwa Dar es Salaam Young Africa ukiangalia wachezaji wa namna hiyo wanao, kuna Mudathir Yahya basi, kuna Khalid Aucho, wanaye Zawadi Mauya, wanaye Sure Boy na pia wanaye Jonas Mkude, ambapo kwa kufanya hivyo inawezekana kabisa kuweza kuzuia madhara kuanzia mapema kabisa. Na kwa habari nzuri kwa Dar es Salaam Young Africa, urejeo wa Didi Diarra katika lango umekuwa ni muhimili mkubwa zaidi, na ukiangalia hata clearance ambazo aliweza kuzifanya katika mchezo uliopita dhidi ya National Ahly, pasipokuwa na umakini wake Didi Diarra, basi Dar es Salaam Young Africa huenda wangeandika historia ya kufungwa goli zaidi ya 3 na kuweza kuingia katika wakati mgumu zaidi. Lakini Didi Diarra alionekana kuwa sehemu ya mchezo na kuweza kuokoa nyingi ambazo ziliweza kuelekea upande wake, na nyingi zenyewe zilikuwa ni za hatari kwa upande wake, lakini amekuwa akiwa na utulivu mkubwa kuanzia kwenye miguu yake, mikono yake, tunaona kabisa hadi akili yake inakuwa mchezoni, wanakwenda kucheza vizuri na kuweza kuconceive goli moja, lakini baadaye wanakwenda kusawazisha na kuweza kutoka sare ya goli 1-1, ambapo hapo kwa Dar es Salaam Young Africa tayari comfort upande wa langoni umeshajengeka kwamba na wao wamekuwa na silaha kwa Diarra, kwa maana amekuwa ni sehemu ya kuanzisha mashambulizi na amekuwa ni sehemu ya kupooza pale ambapo timu inakuwa inashambuliwa kwa haraka zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini tunaona Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kumkosa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye amekuwa ni beki mzuri kwa upande wa kushoto, ni mzuri kwenye kupandisha timu, mzuri kwenye kupiga pasi za mwisho, lakini pia mzuri kwenye kufanya overlap. Sasa wanakwenda kumkosa huyu Joyce Lomalisa, lakini kwa Dar es Salaam Young Africa wanaye Nickson Kibabage, wanaye Faridi Musa Mariki ambaye naye pia ana sifa ya kucheza kama beki namba 3. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa upande huo Dar es Salaam Young Africa sio jambo ambalo limekuwa ni msiba mkubwa kwa upande wao, wanaweza wakakava hiyo nafasi na kuweza kupata matokeo. Lakini kila mmoja anatambua uwezo wa Joyce Lomalisa Mutambala na kila mmoja anatambua nafasi yake katika timu, lakini kwa sababu tuna imani na wachezaji wengine ambao wamesalia na wameweza kusafiri na timu, basi huenda wakaenda kupambana na timu na kuweza kufia timu ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo hili nafikiri kwa upande wa Kadogo Amoako atakuwa amefurahi zaidi kukosekana kwa Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Derrick Ford Joe, atakuwa amefurahi zaidi kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanategemea zaidi kupitia pembeni. Basi watakapokuja kuona kwamba Kwasi amekuwa ni mgumu zaidi kuweza kuwaruhusu, basi wanaweza kuhamia upande wa pili wakiamini kwamba kuna urahisi. Lakini tukumbuke Dar es Salaam Young Africa kuna Nickson Kibabage ambaye amekuwa mzuri kwenye blocking na ni mzuri pia kwenye kupandisha timu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa itakuwa iko salama zaidi. Na ukiangalia kumekuwa na maoni mengi zaidi ya wachambuzi wengi kuhusiana na Medeama, wengine wameshaanza kutoka katika mstari wakiamini kwamba Dar es Salaam Young Africa sasa amekuwa ni underdog katika grupu ambalo mwanzoni walikuwa wanamweka Medeama. Mimi ukiangalia katika toka mwanzo nilikuwa nikisema kuwa Medeama sio timu ya kuweza kuidharau kwa kiasi hicho, kwa sababu moja kwamba ni timu ambayo inatoka magharibi mwa Afrika, ambapo nchi za magharibi mwa Afrika ni nchi ambazo zinazalisha vipaji vingi. Mfano kama unapoizungumzia Nigeria, unapoizungumzia Senegal, unapoizungumzia Ghana, unapoizungumzia Ivory Coast, unazizungumzia timu ambazo zina generate vijana wengi na ndo nchi ambazo zinaweza kufanya biashara nchi za Ulaya na Asia kwa ajili ya kuweza kuendeleza vijana wao. Kwa hiyo wao wamekuwa na hiyo silaha kwamba hata Dar es Salaam Young Africa watakapoenda wasiende kuichukulia poa, kwa maana kwamba wajue kabisa wanakwenda kucheza na watu ambao vipaji ndio biashara kubwa katika nchi zao. Kwa hiyo lazima wao wakienda kule wakachukua tahadhari ya hali ya juu. Amesikika hadi captain wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa Nadir Haroub Cannavaro akisisitiza kuwa heshima ni kitu kizuri zaidi kwa mpinzani, hususan katika mechi hizi za kimataifa. Mimi naungana naye kabisa. Nadir Haroub Cannavaro alikuwa yuko sahihi kabisa kwa kauli yake hiyo ya kwamba Dar es Salaam Young Africa vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kuweza kupata ushindi katika mechi hii ya Medeama, basi kuitanguliza heshima na kuweza kuwaheshimu Medeama kwamba ni timu ambayo imekuja kushindana katika michuano hii na ni timu ambayo huenda ikaandika historia ambayo kwao inaweza ikachukua muda mrefu sana kuweza kuifuta kuweza kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni Yanga pekee ambapo wao wanaweza wakasema kwamba sisi tunahitaji kufika hatua za mbali zaidi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na historia yetu ya kutokufanya hivyo toka mwaka 98 ambapo tulishiriki makundi klabu bingwa, na sasa hivi tumeweza kupata nafasi ya kwenda klabu bingwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kuwa tunaweza kupata nafasi ya kuweza kushinda na kuweza kuendea katika hatua za kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo haijakaa kinyonge, piga ni kupige, vuta ni kuvute, inategemewa sana kuonekana katika mechi hii. Lakini kutokana na fitness pamoja na kocha fitness wa Dar es Salaam Young Africa ambaye ameonekana akiwaimarisha zaidi wachezaji wake, basi tunaondoa shaka katika hilo, huenda matokeo yakawa mazuri kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia ile Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi ikiamka salama kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, basi tuna imani kubwa kwamba Dar es Salaam Young Africa inao uwezo wa kuweza kufanya vizuri katika michuano hii na kuweza kutinga hatua ya robo finali. Na ukija kuangalia tu katika msimamo wa kundi unaona kabisa kwamba National Ahly anaongoza kundi akiwa na alama 4, na pia CR Belouizdad pamoja na Medeama pamoja na Dar es Salaam Young Africa wakiwa wako chini yao, lakini unaona kabisa Medeama anabaki na point 3. Ukimwangalia CR Belouizdad anabaki na pointi zake 3, ukimwangalia Dar es Salaam Young Africa anabaki na point 1, na hapo ukiangalia Yanga ndo anaonekana yuko chini. Lakini ukija kufuatilia katika takwimu tu na katika nia za kiushindi, Dar es Salaam Young Africa akifanikiwa kuweza kupata ushindi kwa timu 3 au kwa timu 2, yani maana yake afanikiwe kupata kuanzia alama 8, alama 8, alama 9, basi anajihakikishia kuweza kufuzu kuliko wachezaji wenzake, kuliko timu zake nyingi ambazo zinakuwa zinajiona kwa sasa wameweza kupata matokeo katika mechi hizi za awali. Kwa hiyo bado Dar es Salaam Young Africa nafasi ipo, na hata ukija kuchunguza katika msimu uliopita wa kombe la shirikisho alipoteza mchezo mmoja, alidraw mchezo mmoja, alipoteza dhidi ya US Monastir, akaja akadraw dhidi ya Real Bamako ya kule nchini Mali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kimpira kinawezekana na lolote linaweza likatokea. Basi yote katika yote tuwatakie kila la heri Dar es Salaam Young Africa waweze kushinda, kwa maana ushindi wa Dar es Salaam Young Africa ndio ushindi wa Tanzania nzima. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV kama mchambuzi wa soka. Katika meza ya uhariri yupo Damian Mapunda aka Babuchi. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.